Kweli tumefurahi. Wewe wana Simba mwana Yanga au wewe neutral ground au neutral au sio?
Mmeenjoy. Mimi sina upande, mi neutral.
Haya basi, wana Simba tumefurahi sana sana tena sana sana, wengine mpaka wamelia kwa furaha. Kwa hiyo jambo lilikuwa zuri. Usifanye mchezo kumfunga Azam goli 3.
Ndio timu pekee, mwambie kabisa,
Azam hii unayaona kwa sababu unakaa naangalia pale Akamiko hakuwepo, Yaya Zaidi hakuwepo, Faisal Salum hakuwepo, Kipre Junior hakuwepo, Jibril Sila hakuwepo, lakini wote alikuwepo, Idi Nado alikuwepo, lakini wote kwa ubora wao nimemnyuka 3, nimemlabua vibaya sana. Kwa hiyo lazima wana Simba wote wafurahi, kila mtu awe furahani siku ya leo kwamba Simba amepata matokeo.
Mliwazidi wapi wapinzani wenu?
Ubora wa timu yetu. Timu yetu mimi mapema tu nilisema hii timu Benchika natakiwa kumfikisha mahakamani, lakini watu wakanibeza. Nikasema Simba imefikia huku kwa sababu ya Benchika. Lakini wengi wakaniona mimi ni mtu wa ajabu, lakini leo hii wameona. Hii angekuwepo Benchika pale na sistimu yake ya namba 9 Saido, baada ya umpe namba yake,
singetoboa.
Angekuwa kofia.
leo ungeshangaa tumekula 2-3, lakini si umeona tumempiga 3. Hajawahi kupigwa 3 huyu na Simba tangu aanzishe timu yake.
Yes.
Umeona, tangu aanzishe timu yake. Kwa hiyo leo mimi nimehakikisha kwamba nimempiga 3 bila huruma. Kwa hiyo ina maana timu nzuri, vijana wenye hali ambayo Benchika alikuwa hawataki, anataka wachezaji wenye umri mkubwa kidogo, mpango uwe wa sasa hivi sio mpango wa baadaye. Lakini wale ambao mpango wa baadaye ndio wanatufanyia makubwa. Umeona leo kasi iliyokuwepo, ukimwangalia Subaru, Ladack Chasambi, mimi yule namuita Subaru.
Yes. Vinicius
Unamuona kabisa anageuka anaondoka, akiwakusanya anapita mule mule kwenye miguu yao. Kina Yeni Kibangala kila wakinyosha miguu wapi anateleza. Lakini Edwin Charles Balua leo kidogo alikuwa na nani, yani alikuwa kama ana uoga uoga, lakini aliyoyafanya ni makubwa, wamemuogopa. Lakini Fred Michael juu pale alikuwa ana hold mipira muda wote, unaiona ile mipira ya kwake. Muzamiru Yasini Seremba leo alikuwa anakata kuni, lakini Benchika alikuwa anamfelisha. Wewe ushamuona Muzamiru ana kiwango kile, alafu angalia uko nyuma akucheza. Ilitakiwa tunastahili yale matokeo tuliyopata nyuma. Ni wakati sahihi sasa ya kila mwana Simba kuhakikisha wanamuunga Mzaramo wa Simba mwenye Simba yake, wasikae wakaanza oh, wale Salimu try again na Mangungu wale ni viongozi tu, lakini mwenye Simba yake ni Mzaramo, ndio maana kila sehemu yupo.
kabisa.
Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuungana na sisi sasa, kuungana na Mzaramo kuisupport Simba kwa nguvu, ila hali tu mwakani tukacheze mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama tutakuwa watatu hatutacheza. Lakini leo tumeona tukiwa huyu alokuwa nani juu yetu sasa, unaona tayari tushampiga ngwala. Tukicheza kiporo kimoja yeye tunampata chini pale ambayo tunasema mlungu shibidu wa kunai kawia. Wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka, wajua anashuka chini, wa chini anapanda juu.
Wachina juu
Kwa hiyo ina maana muda sahihi sasa wa kuwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wote tunakuwa letu moja, kuhakikisha Simba inasonga.
Mzaramo, nini kimebadilika ndani ya Simba tangu akabidhiwe Juma Mgunda?
Vitu vingi vimebadilika, hamna asiyojua, hata kipofu anajua. Vitu vingi umeona, wachezaji wana hali, wachezaji fitness iko juu, unaona kabisa kasi ya mchezo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji kawa bora, kila anayopewa. Ndio maana Mgunda alivyojiwa akasema kila mchezaji wa Simba basi kwa kuwa anaitumikia Simba basi atapata nafasi kwa aina yake na akionyeshe kile alichompa. Kwa hiyo Juma Mgunda anajua mchezaji gani na gani nikimweka anayomfurahisha mazoezini anamweka. Leo ukuamini, hamna mtu aloamini kumuona Ladack Chasambi yuko vile kama Subaru, lakini hakuna mtu anayeamini kumuona Kiungo Punda kafufuka kawa yule wa miaka hiyo. Watu wengi walikuwa wanasema oh, Muzamiru aondoke, aondoke, na hali ile anaondoka anaenda wapi? Na hali ile anaenda wapi? Lakini umemuona Fabrice Luamba pale nyuma alikuwa anazunguka kama pila, akienda huku anakamata, anachukua, anakwenda kabisa. Mambo mazuri. Israeli Mwenda leo kaonyesha kiwango, lakini Mohamed Hussein Tshabalala kafanya mambo makubwa sana. Alikuwa anahakikisha kumfanya Sila asiende kokote. Azamu ni bora, ndio maana alimfunga Yanga. Kwa hiyo mtu akisema mmemfunga mtu sio bora, ni itakuwa mtihani. Azam ni bora, ndio maana akamfunga Yanga. Na Simba tumekuja leo, watu walikuwa kwenye comment, mkiangalia kwenye comment zenu hizo hizo walisema subirini na Azam kama hamjamfukuza Mgunda, subirini na Azam. Azam si ndio huyu? Si ndio huyu?
Kala tatu.
Saizi ndugu zangu wana Simba wote wana furaha. Kinaima Singida saizi naamini wanakula kuku wao, lakini Salimu Abdalla Mhana Oman saizi anachinja mbuzi, saizi anachoma, Mau Kigamboni na yeye Kigamboni katualika pale tukale kuku, saizi anachoma kuku, kasema mbuzi kakosa. Kwa hiyo kila mwana Simba sasa hivi anafurahi.
Salama, naona leo unateteta kweli kweli, unanguruma kweli kweli.
Lazima hiki kilichotokea hapa kualabua hivi haijawahi kutokea 3-0.
Kilichotokea
Tulivyoalabua hivi 3-0, 3-0, 3-0 hakijawahi kutokea.
Walikuja bila gadi.
Kama we unaweza kamfunge hivi.
watu walikuja na matokeo.
Kama hivi haujawahi. Na Mungu alimkuta katoka usingizini ikawa 3-1.
Watu walikuja na matokeo leo.
Alimkuta katoka usingizini pale Chamazi ilikuwa 3-1, lakini sio 3-0. Kwa hiyo ina maana tumekuja sisi tumemlabua, alhamdulillah, Mgunda katufurahisha, leo tutafurahi sana.
Mzaramo,
Umeona goli la Ngoma?
Mgunda mnamsifia sasa hivi, lakini ikifika kwenye mechi za kimataifa mnataka aondoke aje kocha mpya ambaye ana level hizo.
Hakuna shabiki hapa.
Hichi unachoniuliza sidhani kama ni kweli, sijawahi kusema aondoke, ila viongozi walimtoa. Mgunda, kama unakumbuka mechi za hatua za mwanzo kwenye mashindano ya kimataifa, ulikuwa unaona alikamata akapiga yule nani Agosto mbili kule, akapiga mbili kwa Mkapa. Akaja yule Bullet akatia mbili kule, akatia mbili kwa Mkapa. Yaani anapiga kule na kule, uwiano wa zile goli. Sasa unamfukuzaje kama huyo?
Hakuna kocha hata mmoja aliyofanya kama vile.
Unatakiwa uwe nayo huyo. Kwa hiyo Mgunda ni akiondokaga huwa tunasononeka sana.
Kuna taarifa za baadhi ya makocha ambao wanazungumza na uongozi.
Na
Vipi sasa, unawaambiaje uongozi, waachane nao, wamwache Mgunda au waendelee na mchakato?
wafanye kila hali bwana, huyu Mgunda apewe timu hii Karima, kwa sababu kama kuna South Africa walimwamini Mosimane, sasa kwa nini na sisi tusimwamini Mgunda?
Mitano tena.
Hiki kilio tulishaimba muda mwingi, tukae akitufelisha tutaona akatufelisha, lakini kwa sasa hivi tunaona vitu anavyotupa. Mgunda kwanza wanamwita uncle, Mgunda faza, anajua kujenga wachezaji. Tumekuja na timu ilikuwa dhaifu hali, watu haina fitness, wachezaji wabovu, watu wanasema nini, lakini umewaona leo. Unawaona wale kina Enonga wote hawapo. Wewe kaa pembeni hapa una utoto, sijui wewe kaa pembeni. Umeona kikosi tulichoweka, lakini hatari. Kila ukigusa wanateleza kama kambale, alafu
Kuna wale mashabiki
Chasambi huyo, Chasambi.
aise, hatari.
Huyo Chasambi.
Bwana hatari wewe.
Waambie.
Mzaramo.
Haya.
Chasambi.
Bala
Mzaramo, mashabiki wamekataa kuja uwanjani. Dabi ya Mzizima lakini haikuwa na watu. Hiyo ni nini manake?
Wenye nongwa watabakia wawe na nongwa yao, lakini anayojua Simba hii ya Mzaramo basi aungane na Mzaramo kuja kusapoti hii Simba.
Yes, waambie. Uwanjani hatuachi
Anayojua Simba sijui ya Try Again au Mangungu, wale ni viongozi waliokuwa wapo kwenye idara ya uongozi wanatuongoza, lakini Simba hii wajue ya Mzaramo, kwa sababu Mzaramo najiona kama shabiki namba 1 hivi au namba 2.
kabisa.
Kwa hiyo kama wananisapoti mimi kuja kuiangalia Simba yao, basi ndio fursa hii. Kama ninavyotaka kwenda kumshtaki Benchika kanifikisha huku, ambayo mwanzo niliposti watu wakaniona mie mnafiki, Mzaramo sijui chawa nini nini, alokuwa hawataki watoto wadogo. Ye mipango yake ya sasa hivi sio mipango ya baadaye. Siwezi kuwa na mchezaji miaka 23 24, mchezaji wangu mimi awe miaka 28 sijui ngapi. Ndio maana alikuwa anafikiria pale anamweka Saido namba 9, anamkosea heshima. Saido ukimweka namba 9 hawezi kukubali kukaa pale pale, lazima ashuke chini aje kuon.